Ambayo inatembea kila mkoa. Imeweza kutembea mikoa mbalimbali ikiwemo Arusha, Mbeya, Mwanza, Kahama, Shinyanga, na siku ya jana ilikuwa ni zamu ya wana Dodoma. Mkoa wa Dodoma jana ilikuwa ni zamu yao kuweza kupata Tumewasha Tour au vipi? Kuna wasanii wengi ambao waliperform kwenye hii hapo Tumewasha Tour, wasanii mbalimbali waliweza kuperform vizuri kabisa, lakini show ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu na ambazo zilikuwa zikuwa hot sana, zimebamba ni pamoja na show ya mtu mzima Rayvanny. Tunafahamu kwamba Rayvanny ni mtu creativity sana, kwa hiyo kila mkoa akienda kuperform kuna Tumewasha Tour huwa anaingia na style tofauti, lakini siku ya jana pia aliweza kuingia na style tofauti na style ya kipekee, kwa sababu jana aliweza kuingia na gari ambayo sisi tunaifahamu kama daladala Costa yani, lakini kwa juu kule alitengeneza kama stage fulani hivi, juu kukawa kuna taa kama unavyoona hapo, na akaweza kuperform vizuri kabisa. Lakini miongoni mwa wasanii wengine ambao waliperform poa ni pamoja na Zuchu. Zuchu yeye aliperform live band, lakini kuna mkasa ambao ulimpata kidogo au vipi? Tunafahamu kwamba Zuchu ni msanii wa Bongo Flava, ana perform vizuri kabisa kwenye show zake na anapenda sana kucheza, lakini jana alipokuwa akitaka kucheza alipanda katika zile ngazi za stage, zile ngazi za stage ambazo unazikuta ziko pembeni huku, alipanda pale ili mradi aende akacheze ili naye aweze kuonekana katika watu ambao wamefanya show kitofauti. Lakini alipata mkasa mmoja bana, baada ya kuteleza pale, aliteleza kidogo, lakini baadaye mabouncer wakamwahi na akaweza kumpandisha na akaweza kucheza, baadaye akashuka na akafunga show yake. Lakini baada ya muda mchache aliposti kwenye Instagram page yake na kusema kwamba hey, hello ambulance bana, mimi msijali, niko salama. Au vipi? Design kwamba watu washaanza kusema oh, Zuchu bana ameumia sana, Zuchu hivi na hivi, ndio maana kamaliza show design ile. Lakini miongoni mwa watu wengine ambao kwenye show hii hapa walionekana ni watu wa kitofauti na walileta maswali mengi sana ni pamoja na mtangazaji Jamali Aprili, wengi tunamfahamu kama mtangazaji wa The Storybook. Yeye jana bana kwenye show aliweza kuingia na akaweza kuleta style moja hivi ambayo mimi mwenyewe kidogo mpaka sasa najiuliza maswali mengi. Yeah, Jamali Aprili alifanya nini pale? Aliingia kwenye stage na aka kama vile akaganda fulani hivi, akawa amekaa lakini akawa ameganda, yani si kama mnaelewa, kama mnavyoona kwenye picha hapo. Akawa amekaa lakini kama ameganda hewani hivi kama dakika 2-3, afu baadaye akashuka. Hiyo nayo ilikuwa ni maswali mengi sana, hata mimi mwenyewe nijiuliza, yo, what this style. Lakini pia tukiachana na story hii hapo, story nyingine ni kuhusiana na picha hizi hapo ambazo mpaka sasa zinasambaa mtandaoni, za Harmonize pamoja na msanii Sarkodie ambaye tunamfahamu Sarkodie ni msanii wa Ghana, nchini Ghana. Picha hizi hapa zimesambaa wakiwemo studio, kwa hiyo tutegemee kabisa mambo mazuri kutoka kwa Harmonize pamoja na Sarkodie. Tunafahamu kwa sasa Harmonize yuko nchini Ghana, Accra, akila bata na wasanii mbalimbali wakiwemo Wizkid pamoja na Burna Boy, wakina Davido, naye pia akiwa nchini huko akiwa anakula bata. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri kutoka kwa Harmonize baada ya picha hizi hapo kusambaa akiwa na msanii Sarkodie akiwa studio.